Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko na Juma Lokole. Juma Lokole bwana ameweza kuona taarifa ambayo nimetoka kuletea ya mwanadada Zuchu kuweza kununua wigi la milioni 11 Januari hii. Wigi la milioni 11 Januari hii. Kitu ambacho watu wengi kimeweza kuwashangaza, watu wengi sana kimeweza kuwashangaza kwamba da, yani watu tunalia, tunateseka, ada hakuna, watoto wanahitaji kwenda shule na nini, lakini kuna Zuchu yeye ananunua wigi la milioni 11 Januari hii kweli. By the way, Zuchu alianza kwa kuposti hii ni screenshot ambayo akaweza kuichukua kwa hawa ambao kanunua wigi kwao, wanaitwa ni T Luxury Wings. Ambapo waliweza kuposti hii ni miamala ambazo Zuchu kaweza kufanya kwa kutumia CRDB Bank, na wakawa wameshukuru tu kwamba our 2024 boss Zuchu ameweza kununua our luxury units kwa dola 4500 ambazo ni sawasawa na milioni 11 za kibongo, kwa dola moja kuichukulia kuwa na thamani ya 2500. Unaona bwana, ukichukulia kwa 2300 inakuwa kama milioni 10 na laki tatu hivi. Unaona bwana. So Juma Lokole amekuja hapa na kuposti na kusema Zuchu kanunua wigi lenye thamani ya milioni 11 Januari hii. So hapa Juma Lokole kinachomshangaza ni milioni 11 Zuchu kuitoa kwa ajili ya wigi, alafu Januari hii. Nipata vizuri. Sasa Januari hii jamani, vyuma vilivyokaza hivi, mtu kutoa milioni 11 ni kazi. Okay, so huyu hapa akaja akasema na halitampendeza, hana damu ya nguo. Akaja akasema alafu mimi nikiombwa tu 30,000 ya kusuka nazima simu mwaka mzima. Akaja akasema alafu apendezi wala hatopendeza wala. Akaja akasema kwamba tutasikia tu anahitaji achangiwe afike India akatibiwe kichwa. Hii posti na screenshot. Okay, so hapa anasema atakaposikia tu kwamba Zuchu anahitaji achangiwe aende India akatibiwe kichwa, hii post ata screenshot. Yakaja akasema ndio zenu, yani kila siku puuzi tu. Anasema ndio maana mmekremu kwenye vichwa vyenu maboga zinye. Anasema kwamba huyu ni mzenji bibie Samia, kwamba huyu ni mzenji bibie Samia atatoa fungu la kutosha, hivyo visenti vyako kula ngu na ushibe pye. So hapa anakuja na kusema eti Zuchu ni Mzanzibari, kwa hiyo akiumwa rais atatoa fungu la kutosha. Jamani, wote ni wananchi wa Tanzania, Zanzibari na Tanzania bara. Yakaja akasema swali ni je, atapendeza? Yakaja akasema kwa nini asipendeze? Wewe ndo mwenye kupendeza na wigi pekee, hebu punguza dharau na kashfa. Yakaja akasema sawa chawa wa Zuhura. Yakaja akasema na litakaa kama brush za Chachandu. Yakaja akasema kwamba hivi ana gari kweli? Yakaja akasema ana magari sio gari. Yakaja akasema pia kwamba mangapi we naye kama sio mawili tu. Kwa sababu kwamba ni zaidi ya mawili mwaya. Wewe unaamini wewe una nini? Kwamba anasema kwamba hayo mawili tu, wewe una mangapi? Yakaja akasema nina zaidi ya mawili dia. Anasema wewe una nini zaidi ya kucomment hapa Insta? Anasema kwamba peleka huko ujinga wako, lione wewe. Sio kila mtu unayemuona hapa ukahisi ni ana maisha magumu kama yako. Watu Insta ni wababe. Mtu Insta ukimgusa tu kidogo tayari amesha kushushia vichambo vya hatari. Huyu akaja akasema we mwenyewe zaidi hata picha, we mwenyewe zaidi kwamba wewe mwenye zaidi hata picha yako umeshindwa kuweka, unatumia Tanasha Donna Oketch kuandika kwenyewe ni zilo mwaya. Anasema nyie timu Tanasha mnafaa mtibiwe jamani, ili muache kufuatilia maisha ya Zuchu. Amepostiwa kwamba amepostiwa, lakini mnaanza kutema nyongo zenu. Anasema mnaonekana mna matatizo ya akili. Anasema poneni haraka ili muweze kusonga mbele na maisha yenu. Haya bwana. Yakaja akasema kwamba na alivyo hapendezagi. Anasema kwamba hatutajua kama kavaa wigi la hiyo thamani. Yakaja akasema Januari sio shida zake Zuchu, alifanya kazi mwaka mzima na watu na makasiriko wakashinda huku Insta kumtukana mitandaoni. Kuleni makasiriko yenu sasa. Anasema kwamba wako karibu kufika huku wakimwambia akasaidie kwamba wako karibu kufika huku wakimwambia akasaidie mayatima na matusi yao na matusi juu ndio kawaida yao. Mkimaliza mrudi muendelee kuteremsha njaa za Januari. Zuchu aendelee kuvaa kichwani hela zinazoweza kununua ukoo wenu wote na ukabaki na zikabaki. Watu jamani. Yakaja akasema pia kwamba wenye wivu nyongeni hizo komenti, kwamba wenye wivu nyongeni hizo komenti zenu kabla mzimeze tumbo ifure kama buti. Anasema Zuchu anajipenda, kaamua kununua bidii yake tunaiona. Alichokiandika huku mwanzoni. Kwa sababu kwamba Zuchu hata akinunua kope na kucha za milioni ya 500 ni sawa pesa ambazo kwamba Zuchu hata akinunua kope na kucha za milioni 500 ni sawa pesa nazo, na hani wake Simba na Masimba ana kisima cha pesa. Kikubwa zaidi Diamond Platnumz ashamwambia kazi yake ni kuimba, kula bata na kutumia pesa zake awezavyo. So wacha azitumie pesa za bibi wake Simba la Masimba Dangote. Bi Khadija Kopa alijua kumfunga Zuchu nepi vizuri. Manake yule mwamba katulia, sio jambo rahisi. Lazima Zuchu atakuwa na maajabu yake kitandani. Yamemzidia mwamba. Mwamba katulia kitandani, show za kitandani za Zuchu Diamond Platnumz haziwezi.